Moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa zikitrend kwa sasa ni kuhusiana na ishu ya mchezaji Fiston Mayele ambaye siku za hivi karibuni tulishuhudia aliweza kuzungumza mazito kuhusiana na klabu yake ya zamani Young Africa, ambapo alidai kwamba klabu hiyo imekuwa ikimtumia majini ili aweze kufanya vibaya katika klabu hiyo ambayo anaitumikia kwa sasa mara baada ya kuondoka katika klabu ya Yanga. Sasa leo hii kuna taarifa mpya kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikitajwa chini chini kuhusiana na mchezaji Fiston Kalala Mayele kuhitaji kuja kujiunga na klabu ya Simba, ambapo baadhi ya viongozi akiwemo kocha Benchikha wameweza kupendekeza jina la mchezaji huyo ambaye wanahitaji kumsajili katika dirisha kubwa la usajili msimu ujao, ambapo wamedai kwamba Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa maforward ambao wamekuwa wakifahamu ni nini kinatakiwa kufanyika pindi wanapokuwa katika goli, lakini pia pindi wanapocheza na mastriker ambao wamekuwa wakiwasaidia zaidi. Sasa kocha Benchikha amefunguka na kudai kwamba moja kati ya wachezaji ambao anaamini ataweza kuwapata katika msimu ujao ni pamoja na mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa akiitumikia klabu ya Yanga hapo zamani na baadaye kutimka. Amedai kwamba anahitaji huduma yake na tayari ameshaweza kukaa chini na viongozi kwa ajili ya kuweza kuwashirikisha waweze kuanza mazungumzo naye mapema ili tu anapomaliza mkataba wake kule waweze kumchukua mara moja ili aweze kuja kujiunga na klabu ya Simba kwa ajili ya kuisaidia pale ambapo imekuwa ikishindwa kupata magoli au kupata matokeo ambayo imekuwa ikihitaji, licha ya mchezaji huyo kuonekana kutokuwa tayari kuja kujiunga na klabu ya Simba. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana hiki ambacho kinaendelea kwa sasa? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.